Lakini nataka kila mmoja uwe na imani.
But I want everyone to have faith.
Ondoa wasiwasi.
Remove worries.
Jua wewe ni roho uliovaa mwili.
Know you are the spirit who have become flesh.
Anza kumaanisha kwenye mambo ya kiroho sana.
Begin to mean it in the spiritual things more.
Unajua watu wengi wanakuambia ili uwe kiroho sana lazima uombe usiku na mchana, ushinde kanisani.
For to be spiritual, you have to be at church.
Sio hivyo sana.
Pray a lot. It's not much of that.
Kanisani ni muhimu sana.
At church is very important.
Kuomba ni muhimu sana.
Prayer is very important.
Lakini lazima upambane na Mungu akusaidie kutafakari usiku na mchana neno la Mungu.
But you must fight, and may God help you to meditate day and night the word of God.
Watu wengi kwenye ufahamu wao kumeliwa katika roho.
Many people in their understanding is eaten in the spirit.
Kila akipambana kuwaza neno la Mungu mawazo yao, mioyo yao na mawazo yao imeliwa na vitu vingi sana.
Whenever they want to think of the word of God, their thoughts and hearts are eaten with a lot of things.
Miba imezisonga.
And the thorns have fluctuated.
Neno halizai hata kidogo.
And the word does not produce.
Haleluya.
Hallelujah.
Nakumbuka lile somo.
I remember that lesson.
Mpanzi alipanda mbegu nini? Njema.
The sower sowed good seeds.
Nyingine zilianguka kwenye miba, nyingine kwenye njia panda, nyingine kwenye mawe, nyingine kwenye udongo mzuri.
Others fell on the thorns. Others on the crossroad. Others on the rocks. Others in the good soil.
Lazima upambane kuwa udongo mzuri.
You must fight to be a good soil.
Moyo wako uwe udongo mzuri.
Your heart be a good soil.
Sasa udongo mzuri nakuaje?
Now, how the good soil becomes?
Nakuaje udongo mzuri mimi?
How do I become a good soil?
Nafanyeje moyo wangu uwe udongo mzuri?
What do I do for my soul to be good?
Kwa sababu Biblia inasema zilizoanguka kwenye njia panda ndio wale watu wasiosikia, walisikiao
Because the Bible says, what fell on the crossroad are those who hear
neno lakini hawalielewi.
the word, but they don't understand it.
Huja yule muovu akaliiba.
And the evil one comes and steal it.
Hao ndio wale waliokotwa na ndege.
Those are the ones who are picked by the bird.
Zilizoanguka kwenye miamba
But those who fell on the rocks
ni wale watu wanasikia neno kwa furaha na kushangilia,
are those people who are hearing the word by joy and delight, but they don't have roots.
lakini hawana mizizi. Ndani kuna miamba imekaa, mioyo yao ina mawe.
In them there are rocks. Their hearts have stones.